Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Wakati ambapo wadau mbalimbali wa siasa na wananchi wengine wa kawaida hususan wale wapenda siasa wakipongeza Chama cha Mapinduzi kwamba kimejinufaisha zaidi kiwanachama tangu kuanza kwa utawala wa serikali ya awamu ya tano ya Daktari John Pombe Magufuli, kwamba chama hichi kimejiimarisha zaidi kiutawala, kiutendaji na kuzoa wanachama lundo kutoka vyama vya upinzani. Hali imekuwa tofauti kidogo kwa katibu mkuu wa chama hicho Dkt. Bashiru Ally ambaye amezungumza kauli ambayo pengine wengi hawakuitegemea, lakini kwa sababu yeye ni mtaalamu wa kisiasa, hebu ngoja tumsikie. Katibu huyu amezungumza akiwa pale mkoani Morogoro ambako anasema kwamba chama tawala sasa hivi bwana, imekuwa vigumu kupata watu wa kupiga kura kwa sababu wananchi wanadharau uchaguzi, ushindi wao sasa hauzidi 40%. Nikupe taarifa kama ilivyo. Katibu mkuu wa CCM anaitwa Dkt. Bashiru Ally, yeye anasema ushindi wa CCM unazidi kuporomoka siku hadi siku kutokana na wapiga kura kukosa imani na mfumo wa uchaguzi, ikiwa ni pamoja na vyama kutoa rushwa za mavazi na pesa. Mbali na idadi ya wapiga kura kupungua, Dkt. Bashiru anaeleza uchaguzi mkuu wa mwaka 2010 ulizalisha serikali isiyokuwa na uhalali wa kisiasa kwa kuwa watu wengi hawakujitokeza kupiga kura. Anasema hayo alipokuwa akitoa mada katika kongamano la mtandao wa vikundi vya wakulima MVIWATA lililofanyika kwenye ukumbi wa Chuo Kikuu cha Waislamu Morogoro, ambako alieleza kwa kina jinsi idadi ya wapiga kura inavyozidi kupungua kutokana na tabia za vyama vya siasa. Sasa wapiga kura wajanja wa Tanzania wameanza tabia ya kudharau uchaguzi. Wameanza tabia ya kukaa nyumbani kwa sababu wanaona ni kituko, ni mchezo wa kuigiza. Ndio maana leo kupata watu kwenda kupiga kura imekuwa shida. Tunashinda ni chini ya 30%, chini ya 40%. Hakuna mahali ambako wapiga kura wamejitokeza kwa 50%. Na mwaka 2010 ulitia fora. Watu wengi walijiandikisha, kumbe walikuwa wanataka kile kipapara, yani kitambulisho cha kupiga kura, kwa sababu kinatumika kwenda polisi kudhamini kujitambulisha. Walipokipata wakaingia mitini. Kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi hii tulipata serikali ambayo haina uhalali wa kisiasa kwa sababu wapiga kura wengi zaidi ya 50% walibaki nyumbani. Tatizo hilo halijaisha, lakini wanasiasa wakishinda wanasema wameshinda hata kama ni kura moja. Hajali kwamba ushindi ule unatakiwa uwe na uhalali. Anasema mfumo wa uchaguzi nchini umegubikwa na rushwa kiasi kwamba umefika mahali ambapo ukifikia uchaguzi wagombea wanauza nyumba. Usipomchangia anakuwa mkali, utafikiri anakwenda kutibiwa. Akisha zikusanya fedha anakwenda kuwanunua wale mawakala, na mawakala wanajua nao wanunua piga kura. Msimu wa uchaguzi unakuwa msimu wa rushwa ya uchaguzi. Mnachotakiwa kukifanya ni kubomoa na kuharibu soko la kura. Alisema eneo jingine ambalo wanaweza kulitumia ni kuwawajibisha wote wenye vyeo kwa kuwa ni vya wananchi. Msichague kiongozi kwa tisheti, fulana, kofia, kwa ubwabwa na kwa pesa. Kwa hivyo mnatengeneza watu wanaokuja kuwaonea, alisema Dkt. Bashiru, kwa sababu mamlaka ya serikali yanatoka kwa wananchi. Vyeo vyote vilivyoko serikalini ni vyenu, isipokuwa kuna mchakato wa kusimamia vyeo vyenu, na moja ya michakato hiyo ni uchaguzi. Hebu tujiulize, tabia na mwenendo wenu katika uchaguzi ukoje? Tuambizane ukweli. Mkishapewa kofia na tisheti alafu nyimbo zikianza kupigwa za mbele kwa mbele, mnahoji sifa ya mnayetaka kumchagua? Je, sifa ya chama kinachopita mbele kwa mbele mnaijua? Kwa sababu dhuluma zote hazifanywi na wakoloni bali wale mliowachagua. Dkt. Bashiru anashauri wakulima kuunda ushirika wenye nguvu ili wawe na nguvu ya kuiwajibisha serikali na kutetea maslahi yao. Dkt. Bashiru anasema wakulima wanapaswa kuanzisha ushirika utakaowezesha kuwatetea katika masuala ya ardhi, mikopo na masoko. Tuwe na ushirika wa wananchi kudai haki za msingi kama ardhi. Kataeni kuuzwa kwa ardhi kama mnavyo mnavyokataa kuuziwa damu. Tangu nimeingia ofisini, 99% ya malalamiko ni ardhi. Wengi ni maskini, matajiri wanakwenda wizarani, mtafanywa watumwa kwenye ardhi yenu, alisikika akisisitiza Dkt. Bashiru. Nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii ya katibu huyu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM? Niachie hapo kwenye kisanduku cha comment. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe Gilly Bonny Online TV.
Make your day right.
Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.